Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapitia taabu nyingi sana na shida nyingi kutokana na aina ya watu ambao wametulaani au wametuloga. Twende kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Hesabu sura 22, tukimbie kwa haraka haraka, tuanzie angalau mstari wa 10. Balaam akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Hapa tunaona ya kwamba kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Balaki ambaye alituma watu waende kwa mganga ambaye anaitwa Balaam ili tu aje kuwalaani wana wa Israeli. Balaki alituma watu waende kuleta mganga atakayeweza kuwalaani ama kuwatumia nguvu za giza wana wa Israeli ili washindwe kuweza kuvuka. Sasa utaweza kuona ya kwamba huyu Balaki alikuwa anawazuia wana wa Israeli wasije wakapita katika mipaka yake. Na utaweza kuona ya kwamba kuna watu ambao wanaweza pia wakakutumia majini au mapepo ambayo yatakuzuia kwenye kupita mahali fulani. Kimsingi Balaki anaita mganga mwenye uwezo mkubwa. Analeta mganga mwenye uwezo wa kuja kulaani watu waliobarikiwa. Na kimsingi wale watu ambao tumebarikiwa, wale wana wa Mungu, utakuta mchawi anatumia uwezo mkubwa, au yule mtu ambaye anataka aangushe maisha yako anatuma aina fulani ya nguvu za giza ambazo ni tofauti kabisa na anazotumia watu wengine. Wale watu ambao tumeokoka, vita vyetu ni tofauti. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mfalme alienda kutafuta mganga ambaye alikuwa na uwezo mkubwa na alikuwa anasifika. Kwa hiyo alivyokwenda kumleta, anamleta ili aje atume nguvu za giza ama aje awalaani, aje awachawie uzao wa Yakobo, wana wa Israeli ambao walikuwa wanatoka Misri wanaelekea Kanaani. Katika maisha yako unaweza ukawa unapambana sana, lakini je, yule mtu aliyefunga maisha yako alikuwa na uwezo wa namna gani?